Wote, lakini litatendwa na nyie. Now, twende kitabu kile cha Zaburi ya 45. Ninafahamu kuna wengine hamjaolewa na mnatarajia kuolewa, na nafahamu kuna wengine mmeachika na mnatarajia kushikika tena. So magrupu yote haya kwa namna moja au nyingine yanahusiana na mwanaume au yanategemeana kuhusiana na mwanaume. Ushauri wangu kwenu leo, nataka ufanye maombi. Mimi sifanyi maombi na wewe. So mi ni mwanaume. Nataka nikuelekeze uombe mwenyewe. Kama hujaolewa, omba mume wako mtarajiwa awe mfalme. Kama umeolewa, muombe Mungu mume wako abadilike awe mfalme. Kwa nini? Hii huwa naiongea mara kwa mara, ila leo nitaifafanua kidogo. Biblia haijasema kwamba mwanaume Mkristo, Biblia haijasema kwamba mwanaume aliyeokoka, naomba msikize vizuri usio kanichukulia vibaya. Biblia haijasema mwanamume Mkristo au mwanamume aliyeokoka au mwanamume anayemjua Mungu, no. Lakini simply Biblia katika Efeso nasema mwanamume ni kichwa cha mkewe. Sasa kuna tatizo nataka niweke sawa, ambapo inawezekana mwanamke ameokoka na amejikuta ameokoka tayari, wameungana na mumewe na kuanza kudhani labda mume wake sio kichwa kwa sababu hajaokoka kama yeye. Hapana. Mtume Paulo anaweka sawa mambo haya, anasema ikiwa uliitwa ubaki hivyo hivyo. Uliitwa, umeolewa, unabaki na yule kama mumeo. Zamani palitokea shida kidogo katika Ukristo hapa Tanzania, hasa Ukristo huu wa imani ya wokovu. Miaka ile ya 80 na 90 mwanzoni palitokea tabu sana, ambapo katika uamsho mkubwa wa Injili iliyotokea, ule uamsho mkubwa wa Injili uliotokea uliwahubiri watu kuona kwamba mtu yoyote uliye naye asiyeokoka ni mchafu. Paliingia mgogoro mzito sana mpaka hata wanaume wale wakawa wanakosa haki zao. Nafikiri nikiongea mnanielewa, kwa sababu yule mwanamke anahisi yule anamchafua. So mafundisho mengi yalikuwa hayajawasaidia watu au hawajafundishwa kujua kwamba wokovu wako haunajisiki kwa mume wako kuwa hajaokoka. Unapomuomba haokoke, unapomuombea aokoke, haumuombea aokoke kwa sababu ya ndoa. Na hii ndio maana wanaume wengi ambao wake zao, I mean, wanawake wengi ambao waume zao hawajaokoka hawawezi kuokoka kwa sababu mnawaombea waokoke kwa sababu ya ndoa, wakati ndoa haichangamani na wokovu. Ndoa ipo hata kama watu hawajaokoka. Ndoa ipo hata kama watu ni Waislamu. Ndoa ipo hata kama watu ni wapagani. Unatakiwa muombe mumeo aokoke kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu, sio ndoa yako. So wanawake wengi wanafeli kuombea waume zao kwa sababu hiyo. Afu unasikia I wish mume wangu asali na mimi. Lengo la kuokoka sio kusali na wewe. Which means ukifariki je, na aache kanisa kwa sababu aliokoka kwa ajili ya kusali na wewe? Wanawake wengine wanasema mume wangu aokoke kwa sababu akiokoka ataacha kuninyanyasa. Mungu hamuiti mume wako kwa sababu yako wewe. Unatakiwa ufahamu Mungu alimuita Adamu kabla hata wewe hujawepo. So Mungu hakumuita Adamu kwa sababu ya Hawa, ila Hawa ndiye aliitwa kwa sababu ya Adamu. Ndio maana maandiko yanasema katika kitabu kile cha Timotheo ya kwamba mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Najua hii hamuipende but iko hivyo. Maandiko yanaweka very clear katika Timotheo, unaweza kutuwekea hapo haraka. Mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali ni mwanamke aliyeumbwa kwa ajili ya mwanamume. Do you know kinachowachanganya wanawake wengi duniani ni kitu kinachoitwa love. Oh, what do you think? 99% ni love. Na hapa ndipo mna mtego, na hapa ndipo mnafia. 99% a woman is thinking about love. Na wapa pongezi wale watamthilia kwa sababu wanalipwa, lakini wewe movie yako hiyo ulipwi na mtu. Hawa watu wanalipwa. But what do you think is love? What do you think I must be loved? Yeah. Why can't you think you were loved na Yesu? So wanawake wengi mmeshindwa kuwabadilisha waume zenu kwa sababu mnataka wabadilike for you. I know unajua ninachokisema. You want them to change for you. Akichange ataninunulia gari.
Akichange atanijengea nyumba. Akichange hatanipiga. Akichange atanisikiliza. No, are you Christ? They have to change for Jesus, not for you. Now I want to tell you, a man is not for you. A man is for Jesus. But you are for a man. Huwa nawaambia wanaume kanisani, samahani kwa nitakalolisema. Huwa nawaambia wanaume, you don't need to pray mke wako aje kanisani. You need to tell her to come. Oh. Na ngoja nimpe andiko. Unajua nawafundisha muwe wanawake kweli kweli. Hebu angalia andiko. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Hebu someni wenyewe maana kama natunga. So a man is for God. That's why kabla mwanamke hajaumbwa walikuwepo wawili wanatamba bustani ya Edeni. Wanaume wawili. Mungu mnamjua. Mungu hajawahi kuwa dada. Ah, ndo mahubiri wanawake hataki kusikia. Kwa sababu women siku hizi wanataka waambie you are equal to a man. You are not equal. You people mnadanganywa, mtapigwa sana. You are not equal. Na mimi sitaki mpigwe, nataka mkae kwenye nafasi zenu. You are not equal. Niliingia hapa vigeregere vilikuwa hadi nyuma vimeisha. Do you think you are equal to a man? That's why mnapata tabu. Ndio maana mnaachwa. You are not equal. Biblia inaweka wazi kwamba mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke, yani kilichofanya wewe uumbwe ni kwa ajili. Kwa mfano mke wangu kwa ajili yangu mimi. Na she must know she there for me. Kwa hiyo akae aoge asioge for me. Na nataka wewe mwanamke uanze kujitrain ukiondoka, kama mume wako anaitwa Amos, unasema I'm for Amos. Ah, mmeanza kuelewa eh? You know, mimi nina imani kanisani hapa, the way I train you people. Kama utafuata mafundisho yangu, you be a better woman. Na naomba achane mafundisho ya mitandao ya jamii. Achane na mafundisho ya vikundi vya wamama vya mitaani. Vitawa mislead. Kwa sababu sasa hivi wanawake wote duniani wana fight to be like a man. Wala hakuna andiko linasema you are equal to a man. Biblia inasema we are equal in fellowship. We share the same grace of Jesus Christ, but we are not equal in position. You are under, my dear. So hebu nipe andiko langu tena. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. So which means mwanamke yote asiyemilikiwa hafight na mume wake, anafight na malaika. Any woman ambaye hataki kumilikiwa, any woman anataka kuwa equal to a man, kuna special angels wapo kwa ajili ya kumpiga. Kwa hiyo Biblia inasema kuna malaika ambao wana dalili, ambao wanatafuta dalili. Rudisha andiko langu. I know you don't like this, I know. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa. Neno dalili maana yake muhuri. Which means malaika anapokuja anamkuta muhuri wa mwanamke kwa malaika, sijasema kwa mwanaume. Malaika anatafutaga huyu, is this a woman? Is this a woman? Angalii suruali. Malaika haangalii gauni. Haangalii sauti yako nyembamba. Haangalii unavyopiga magoti. Ila malaika akitaka ajue this is a woman, anaangalia kama unamilikiwa. So kama maisha yako huna dalili ya kumilikiwa, Biblia inasema unaingia kwenye mgogoro na nani? So you have, umekuwa ukicomplain mume wangu ananitesa. No, he's an angel. So you are in trouble na malaika. I know watu wengi hawafundishi hili. Najua hata watumishi wengi hawafundishi hili kwa kuogopa kwamba wanawake wataonekana ni dhaifu. No. Huwa ninawatolea mfano wanawake na kuambia hivi, kichwa kiko juu, miguu iko chini. Miguu haijawahi kucomplain ili iende juu. Ila inaridhika kukaa chini na haijawahi kucomplain hata kama itakanyaga matope. So submission is not inferiority. Simply to submit is to know your place. So maandiko yanasema mwanamke lazima awe na dalili ya kumilikiwa. Dalili inapatikana wapi? In your heart.
Malaika akiangalia anasema this one is submissive. Huyu kajiweka chini. Lakini wale ambao kwenye akili zenu kuna voice inasema no no no, hata mimi takiwa niwe hivi, hata mimi takiwa hivi, mpaka kuanza kutafuta zamu. Mimi kusikia mama mmoja kwenye kongamano la wanawake anasema I wish wanaume nao wabebe mimba waone. Akasema wow. Unaposema I wish wanaume wabebe mimba, maana yake kwa lugha nyingine unamkosoa Mungu alivyoumba. Yeah, that means so. Which means Mungu mbona hujawekea hawa uterus? Shindwa katika jina Yesu aliye hai. Chief Apostle bebe mimba. Na ufupi huu nitakuwa kinu. Maandiko yanasema wanawake mbona mmenyoa? Niachie hapo. Mnadanganyanaga sana. Mnatiana moyo huko mkitoto, alafu nashangaa baada ya kutoka kwenye kongamano unapigwa kichwa. Baada ya kongamano unatandikwa. Alafu mnadanganyana. Mimi mwenzangu niliporudi nyumbani nikakuta ndo pepo limeinuka. Alafu mwenzako anakutia moyo. Ukiona ameinuka ndo pepo linaondoka hivyo. Wanawake mngechukua muda kufundishana mkae kwenye nafasi zenu. So Biblia inasema kila mwanamke ana dalili ya kufanya. Kuna malaika anayekumonita. Kipindi nafundisha somo la malaika nataka kufundisha hii, nikasema no no, nitafundisha siku yenu nyie wenyewe. Huyo malaika, kama mnakumbuka nilisema kuna malaika ambaye sitamfundisha. Ndo huyu. Niliwafundisha malaika wa mtoto, sikuwafundisha malaika wa mwanamke. Yupo malaika anaitwa malaika wa mwanamke. Lakini akitaka mbariki mwanamke, anaangalia je, anamilikiwa? Huyu malaika amerudi na baraka ngapi mbinguni? Huyu malaika amekuwa kinyume na wewe mara ngapi? Dalili ya kumilikiwa sio kuolewa, no. Dalili ya kumilikiwa ni ile kuwa na uwezo na akili ya kujua mamlaka ya mwanaume. Now, baada ya kulijua hili ya kwamba yule mwanamume anaitwa miliki. Neno miliki kwa lugha nyingine ni mfalme. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Sio kwamba anamilikiwa na malaika, no. Anatakiwa awe na dalili ya kumilikiwa kichwani. Anamilikiwa nani? Na mwanamume, kwa ishara inayomuonyesha nani? Ishara atakayoiona nani? Malaika. Neno kumilikiwa, andika, sio kunyanyaswa. Hii ndio problem watu wanaliogopa hilo neno. Yaani mimi nimilikiwe. Sio hivyo. Neno kumilikiwa haimaanishi kunyanyaswa. Neno kumilikiwa haimaanishi kupelekeshwa. Neno kumilikiwa haimaanishi utumwa. Neno kumilikiwa simply inamaanisha uko chini ya mamlaka. And huwa nawaambia watu, if you are not ready to be under a man, don't get married. Baki hivyo hivyo. Neno kumilikiwa maana yake ni kuwa chini ya mamlaka. Mamlaka ya nani? Ya mwanaume. Malizia kabisa hapo, mamlaka ya mwanaume. Na kama unakuwa chini ya mamlaka ya mwanaume, who is a man? Is a king. Who is a man? Is a king. Je, wanaume wote ni wafalme? Yes. Je, wanaishi kama wafalme? No. Mwanaume ni mfalme kwa mkewe? Yes. Je, wanaume wote wanaishi kama wafalme? No. Sasa tufanyeje? That's where you need now prayer. Hauhitaji kujibizana na mme aende awe kwenye nafasi yake. Don't do that. Hauhitaji kushout kwa mwanaume awe kwenye nafasi yake. No, you need prayer and I will tell you how to pray. Automatically wanaume wote wamepewa ufalme. Neno ufalme maana yake kumiliki, kumiliki utawala wote. Au amesoma, hajasoma, yuko kanisani hapa, hayuko kanisani hapa. Wote according to the Bible I will show you. Taratibu nitakuonyesha. They are kings. Ni wafalme. Je, wanaishi kama wafalme? Wengi no. Mfanyeje? Mnapaswa kuomba. Wiki iliyopita Alhamisi niliwaambia hivi ya kwamba mwanamke ndiyo muombaji ambaye anasikilizwa kabla ya mwanaume. Na leo nitaendelea zaidi deeply. I know you came here to learn, right? You came here to learn, yeah? Now nisikilize, I want to teach you. Nataka utoke hapa na maarifa. Nataka ujijue mwanamke sio kitu kia ovyo ovyo, you are powerful katika nafasi yako. Do you know the problem? Tunaweza kuwa wote tuna madaktari wawili. Huyu ni bingwa wa jicho, huyu ni bingwa wa sikio. Problem ni pale wa jicho atakapolazimisha atibu sikio. Ule ubingwa wake unafia pale. Wanawake, you are so powerful. Mungu ameumba kwa uwezo wa ajabu. Problem, you are trying to become a man. That's the problem of women nowadays. And you can't operate kutoka kwenye kiti cha mwanaume. You want to become a man. But kama mngejifunza kubaki kwenye nafasi zenu hivyo hivyo ambazo jamii inasema ni kunyanyaswa, ambao jamii zimesafiri kama vile mnakandamizwa, of which Biblia haisemi kitu kama hicho.
Mngekuwa powerful katika position zenu. Maandiko yanasema katika maandiko ya Jude ya kwamba wale malaika walioacha enzi zao, wale malaika walioacha enzi zao, Mungu amewafunga katika vifungo. Kwa nini wamefungwa? Biblia inasema walivua enzi zao, waliacha enzi zao. Biblia inasema walipoacha enzi zao, Mungu aliwafunga katika vifungo vya giza. Why wanawake wengi wamefunga katika vifungo vya utumwa? Wameacha enzi zao. They want to become men. So wale malaika hawakuridhika na enzi zao. Biblia nyingine inasema angels that left the place of authorities, maeneo yao ya nini? Ya utawala, ya kujidai. Biblia inasema na wakachukua hali ya ubinadamu wakaja huku. Biblia inasema Mungu aliwafunga mpaka leo kwenye vifungo vya giza. Kwa nini? Waliacha mamlaka zao. Kila mtu anaweza kujiona mdogo, kila mtu anaweza kujiona hafai, lakini ukisimama kwenye mamlaka yako, ndio maana ukimkuta muuza nyanya anayejielewa, huwezi kumbabaisha kwa sababu anauza nyanya. Utapaki range, utamsikiliza sababu yuko kwenye eneo lake la utawala. So I'm encouraging women, mjipende mlivyo, kubali maeneo mliopewa. Sasa je, tunaposema mwanamke ana dalili ya kumilikiwa, unapokuwa na dalili ya kumilikiwa, aidha umeolewa au hujaolewa, ni pale unapokuwa na nia ya kuwa na mtu au tayari uko chini ya mtu, unakuwa na nia ya kukubali kuwa chini ya mtu ambaye ni mwanamume, tayari una dalili ya kumilikiwa, kukubali ndani. Je, yule anayekumiliki anaitwa nani? Anaitwa mfalme. Problem inakuja, je, wanaishi kama wafalme? No. Tufanyeje? Ndio maana nikawapa mafundisho. Mfanyeje? Zaburi ya 45 ni ushauri lakini ambao tunaweza kuiga na sisi tukajifunza. Humu kuna mafumbo ya uhusiano wa Yesu na kanisa humu, lakini pia kuna uhusiano wa mtu na mke wake. Kwa mfano ukisoma mstari ya kwanza inamhusu Yesu. Wewe u mzuri kuliko wanadamu, neema imemiminwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Jifunge upanga wako pajani, wewe uliye hodari. Utukufu ni wako na fahari ni yako. Katika fahari yako usitawi uendelee kwa ajili ya kweli, upole na haki na mkono wako wa kulia atakutendea mambo ya ajabu. Ukiendelea mbele mstari wa 6, haya maandiko utayakuta hata kwenye Agano Jipya, wanayarifaa kwa ajili ya Yesu. Mstari wa 6, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umeipenda haki, umefichua dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako. Ili andiko utalikuta kwenye Waebrania likiongea juu ya Yesu. Haya. So haya ni mahusiano ya Yesu na kanisa, lakini baadaye yanazungumza mahusiano part 2 ya mwanamume na mkewe. So ni sura ya mapenzi au mahusiano Yesu na kanisa, mwanamume na mwanamke. Sasa ikifika kwa habari ya wanadamu, kwanza mstari wa 10 anasema hivi: sikia binti, utazame, utege sikio lako, wasahau watu wako wa nyumba yako na baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako. So huyu binti anaambiwa ukienda kuolewa, your husband is your king. Nilijua utaitikia kwa sababu mume wako yuko garage. So unadhani kwa sababu yuko garage hawezi kuwa mfalme. Sikia binti, utazame, utege sikio lako, wasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Na hii atakayenisikiliza atasaidika. Atakayeendelea kuzoa mafundisho ya mitandao, endelea kuzoa. Alafu tutaona mwisho wa ndoa yako. Nao msikilize kwa makini sana. Najaribu kuongea kwa makini na kwa taratibu. Mwanamume unapoenda kwake kuolewa, hii itawasaidia zaidi ambao mjaolewa. Nenda ukiwa unaomba maombi, ombi lako kubwa tangu leo. Omba Mungu, ninaomba mume atakayenioa awe na nini? Na roho ya ufalme. Wewe uliolewa hujachelewa, muombe mume wako akae kwenye kiti cha ufalme. Kwa nini? Nitarudisha kwenye kwa habari ya Sara. Maandiko yanasema Sara alimheshimu mume wake. Sara alimheshimu nani? Akamuita nani? Hii bwana sio hii bwana ya Tanzania hapa. Bwana wangu sio hiyo ambayo mliona nyinyi ya Uswahilini hapa ya Magomeni. Yule nani? Ni bwana wake, sio hiyo. Maandiko yanasema Sara alimheshimu Abraham au Ibrahim, akamuita bwana. Maandiko mengine ya Kiingereza anasema master. Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 6, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamuita bwana. Angalia bwana ilivyoandikwa. Nanyi ni watoto wake, watoto wa nani? Nanyi ni watoto wa Sara, mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Na angalia bwana, ile bwana iliyoandikwa hapo. Ile bwana iliyoandikwa hapo, angalia ilivyoandikwa. Tafuta tafsiri moja hapo ya Kiingereza imeandikwa master. Neno bwana alivyoitamka Sara katika mtazamo wa Kiebrania, neno kumuita neno bwana ile pale, Maana alikuwa akimwangalia Abraham anamuona kama Mungu. Na alikuwa muone Abraham kama Mungu kwa sababu Abraham alikuwa perfect. Alikuwa na kila kitu. Kumbuka huyo Abraham alikuwa ameshindwa kumpa mimba. So kama ukichukua weakness ya mmeo, either hana gari, alafu ukasema I cannot call him Lord, basi Sara hakuwa na sababu ya kumuita Bwana. Anamuita Bwana amelala maid. Hii ndio problem ya a lot of women. Once akiona mume wake maybe hana uwezo wa kuleta chakula nyumbani, sio bwana. Siku akileta chakula ni bwana. Huu ni utaira wa darasa 3 D. So which means unasujudu kwenye vitu, not a man. So yule malaika anahusika na nyie anajua huyu hamna kitu, mwache tu. Kwa sababu hajaona dalili ya kumilikiwa. Unamilikiwa na vitu, sio mtu. Na huo ndio mtego wa wanawake 99% duniani wanamilikiwa na vitu, wakiwemo wengi hapa mliokaa hapa. Na ndivyo dunia inavyowafundisha nao. Angalia, Sarah was like that. She obeyed Abraham and called him her master. Now anaitwa master. Kalala na nani huyu? Mfanyakazi wa ndani. Anaitwa master. Miaka 90 Sarah hana mtoto. Ungekuwa wewe, ungeanza kudharau huyu mwanaume. Heshima ya wanawake wa leo kwa mwanaume ni kile alichonacho. Hiyo sio heshima. Ukiendelea kumwangalia Abraham huyu mbele, anataka kumuua mtoto. Still, now angalia Kiingereza kinavyoandikwa. Najua mnajua maana ya grammar ya Kiingereza. Angalia, tuangalie grammar. Sarah was like that inamaanisha nini? Was like, alikuwaga hivyo. Kwa Kiswahili ambacho sio rasmi, alikuwaga hivyo. Maana alikuwa anafanya hivyo na tena. Anasema na kusema tena. Akimwangalia Abraham, amechelewa hajachelewa. Amempa hela hajampa. Ana mimba hana mimba. Master. So kila mwanamke lazima awe na dalili kwanza kumilikiwa ambaye haitokani na vitu, haitokani na chochote. Ajue this is my man. Of which ni ngumu katika kizazi cha leo ambao kimeharibiwa na wanawake. Hamjaribiwa na wanaume, mmeharibiwa na wanawake wenzenu. Na ni wanawake gani wameharibu? Walioshindwa. Alafu wanawashawishi mshindo kama wao. Anaenda huko Ulaya anashindikana kwa sababu amekuja na magari mawili, akiwaambia mnafikiri mafanikio kwa sababu alikuwa Ulaya. So maandiko anasema Sarah akamwangalia Abraham akasema this is my master. Sarah was like that, calling Abraham her master. Sasa narudi kwenye andiko langu lile la Zaburi ambapo tumepata ushahidi ya kwamba Sara alipoenda kwa Abraham hakwenda kama mume tu, alienda kwa mfalme, alienda kwa master, alienda kwa Lord. Na maandiko yanasema, binti utokapo kwenu unapowasahau watu nyumbani. Neno kuwasahau maana yake sio kwamba usiwajali. Neno wasahau maana yake jiweke chini ya utawala mwingine. Biblia inasema nao utaenda kwa mfalme na atafanyaje? Msujudie. The same ile ile ya Sara. Kuna tafsiri zingine nikiziweka hapo mtachukia, inasema you worship him. Worship him. Huyu mfalme sio Yesu. Huyu mfalme anazungumza hapa sio Yesu. You are man. Sasa mnakuja kufundishana you are equal to man. Who told you? Ndio maana mna matatizo kwa sababu ya malaika, sio kwa sababu ya mume. Hakuna mtu mimi niko naye makini akinielezea shida zake kama aliyeachika, namuogopa sana. Na wanajua kulia, wanajua kueleza. Na wanawake wengi mngesikia mafundisho yangu wala msingeachikaga. Alifanya uachike ni mama mchungaji wako wa kwanza na mchungaji kwa sababu kwa na mafundisho fake. Jaribu achike huko kanisani uone kama nitakusaidia. Achika tu uone. Ajifanye unaachika au useme chifu atanirudisha. Na angalia, huyu mwanamke anaambiwa ukitoka umwangalie mume wako kama nani? Sasa tuendelee kusoma taratibu uone. Anasema hivi, na ufanyeje? Umsujudie. Kumsujudia ni nini? Kumsujudia ni ile heshima, utii. Na andika sentence yangu very strong, iandike na underline, ukiweza bold kabisa. Sema mwanaume aheshimiwi kwa alichonacho, anaheshimiwa kwa mamlaka aliyopewa. That is it. So hiki ndo kinawamislead. That's why akija mtu mmoja hapa, hata tajiri hapa mjini, atatembea na wanawake wote kwa sababu ya ile mali yake. Alichonacho kinatafutwa, mamlaka itafute, alipewa bure. Andika hivi. Na kuna watu hawaandiki, huyu anaongea nini? Nifikia ataniombea nipate mwanaume Canada, una passport kwanza, acha ujinga. Now, kitu ambacho unatakiwa ukiangalia kwa mwanaume cha kwanza na uogope kama ana. Mwanaume yeyote akikwambia I love you, nitakwambia kitu cha kwanza cha kukagua. Angalia kama ana mamlaka. Kwa sababu vyote unavyovitaka vinatafutwa. Vyote vingine vinavyowadanganya vinapatikana. Hana, lakini mamlaka hii wamezaliwa nayo na wamepewa. Kwa hiyo kama imekosekana ni mambo mawili. Either there is a demon au kuna ignorance au dume jike.
Na hii hairudishwi na elimu, inarudishwa mara nyingi na Mungu. Any man who is a king, tunamjuaga mfalme. Na ndio maana mimi nasikitika na nitarudia kusikitika na nitaongea tena na tena. Kuna watu najua mtanielewa kwa sababu mko kwenye vyama na mimi siko kwenye vyama, naongea reality. Nasikitika sana endapo muda wa rais wa nchi hii ukifika kuondoka. Sijajua kama ameandaa rais wa kututawala. Nikisema hivyo hamnielewi. Mimi sitaki rais anakuja kubana pua. Rais anakuja kutubania pua rais. Talk like a man. Alafu ndio huyu tunampenda rais, anaongea swaga, swaga. Utakula swaga. Na hivi ndio vinawadanganya wadada. Dada anaenda kuolewa na mkaka wa swaga. Swaga itapeleka watoto wako shule. Acha utaira wewe. Never kutafuta mwanaume simple simple. Lazima wewe mwanaume. Mwanaume unaenda kuolewa na mwanaume analia kila siku. Ananipenda dada analia. Taira. Lijinga. Mfyakuzi number 4. Analia nini? Sijawaambia mpige vigelegele, kama mnapiga piga kweli. Pia sema imepaswa mwanamke hawe anaendelea kumilikiwa. Unamilikiwaje na mtu anayelia? Nataka mwanaume nikiongea asikilize, kasikilize Radio Tanzania. Mwanaume hajielewi. Na ndio maana mmeanza kuharisha. Ungeangalia mamlaka kwanza. Kwanza mwanaume mwenye mamlaka yoyote hapendi kubebwa. Haimbigi wimbo ni bebe hiyo. Unambeba. Mwanaume mwenye mamlaka anaonaga aibu. Anataka aonekane yeye. Gari imeingia amenunua yeye. Mnapoanza kufeli ni pale pa kutamani vitu alivyo navyo bila kujua wengine wamepewa urithi. Tamani kwanza mamlaka yake. Mwanaume yote mwenye mamlaka, anything can happen at any time. Kwa sababu mamlaka ina tabia zifuatazo. Mamlaka ina tabia kutaka kuonekana. Mamlaka ina tabia kutaka kusifiwa. Kwa hiyo lazima itajibidisha kufanya kitu cha kusifiwa na kuonekana. Tafuta mwanamke mnyonge, mwanaume mnyonge mnyonge. So tuna rais ambaye ni ana mamlaka. Unajua mtu mwenye mamlaka ni raha, hata kama amekosea habadilishi msimamo. Unakuwa na mwanaume leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi. Let me tell you, nataka mwanze, especially nyewe wadada ambao hamjaolewa. Tafuteni mwanaume ambaye ukiangalia sasa, yeah, kwa kweli na mwanaume. Hivi wewe mwenyewe ukiona mwanaume hujisifii. Mwanaume anaongea utafikiri anaimba taarabu. Chakuna wadada wanatamani mwanaume anakuja anamwambia nakupenda wewe. Hata ungenitoa kwa mguu Gongo la Mboto hadi Kawe. Maisha yangu ni wewe. Moyo wangu unapita pita kama mwewe. Anasema, yeah, this is a man. No! Mganga njaa. Na kizazi kinana amekiharibu kinataka hivyo. A simple man. Mwanaume laini, mwanaume atamthiria. Mwanaume hawezi kukaa hapa akapanga mipango ya maisha kiasi kwa anakuja amebeba maua. Na nimeona mmeanza kuniharibia wanaume humu kanisani, wanaume wana leso tatu tatu za nini? Mwanaume vitambaa vitatu vya jasho vya nini? Tunakaa hapo naona kama mwanaume anafanya hivi. Humu kanisani. Emani. Nani kamharibu mke wake? Huyu maisha magumu yakija atabeba zege huyu. Na ndio maana akifukuzwa kazi familia imeishia pale. Lege lege. Mwanaume anasugua kucha. Ndio mmeo na ulimtengeneza wewe hivyo. Baada ya kumwombea yeye kwenye mamlaka unamnunulia leso tatu. Handkerchief. Hii anaweka huku, hii nyingine anaweka huku, hii huku. Nyingine unaona unamfuta. Na mafuta mengi mazuri, mafuta mafulani ya kumbadilisha ngozi. Mpaka ananikumbusha jamaa mmoja anaitwa Hazara Kiseawa. Motema Molingo na ye. Nataka uwe na dalili ya kufanyaje? 10. Utamilikiwa na huyu. So a woman must pray. Na nataka uombe hivi. Shida mnaposema eti wengine wanawaza nikimwombea mamlaka anakuja kunipiga. Sio hivyo. Mamlaka ni eneo la decision. Mamlaka ni eneo la msimamo. Hadi majirani wanajua usiende kwenye familia fulani. Ai, sio usiende.
Eti mwanaume yupo, familia watu wanatoka mtaani wanakuja kusuta pale kwenye nyumba. Mimi nikukute. Wageni najua hamtarudi, lakini hii ukienda huko wape salamu. Nataka ubaki kuwa nani? Mwanamke. Baki kuwa mwanamke. Na wanaume na wenyewe nawafundisha jinsi ya kuwa wanaume. Na ukifundisha usio kafikiri unapokutana na wanaume nawaambia wanaume mwengangali, wala siwafundishi hilo. Sababu nikiwaambia hivyo mtakufa. Na wafundisha kuna vitu vyao na wenyewe wamesahau. Mwanaume hata kama una kazi, hata kama una nini, usionyeshe una kazi. Sasa wewe unakuta mwanaume na mwanamke anamng'ang'ania mwanaume akae hapo. Akae hapo. Mwanaume akaage hapo. Anakaa mara moja moja kwenye siku za mahaba. Mara moja moja mwanaume akaa, mwanamke ni mwanaume ni mchanganyiko, akae hapo. Kaa hapo mume wangu, kaa hapo. Na ndio unamtaka mwanaume huyu. Alafu watoto wa kike wanakuwa wanamuona anakaa hapo. Kwa hiyo wanatamani na wenyewe wapate wanaume wanao wale wanakaa hapo. Mama yangu nilikuwa namuona na baba, na wewe nataka wewe unakaa hapo. Mali zipo za urithi, tutakula. Mmenyamaza? So kitu cha kwanza unachokitaka kwa mwanamume iwe ni mamlaka. Mamlaka ni nini? Mamlaka sio kufoka. Mamlaka nini? Mamlaka sio kujigamba. Mamlaka nini? Ni ule uwezo wa maamuzi na msimamo.
Oh yes.
Mwanaume hana maamuzi. Ukiona unapata mwanaume unaweza kumbadilisha by prayer maybe. Anaanza kuongelea tu twende Dubai. A man, na unamuunga mkono. Just know there is no future here. Ni kubadilisha twende Zanzibar, twende Dubai, twende Maldives, twende Hispania. A man. Ambaye anakuambia atakuoa, there is a future here. Just know you want to use you and dump you. Mwanaume toke hapo. A man anaongelea hiyo. Hao ndio wanaume wanaotaka, ananipenda, kanipeleka Dubai. Baada ya Dubai inaingiza shilingi ngapi kwa watoto mtakaozaa? Don't be stupid. Na leo mwanamke, leo mwanaume akimwambia no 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 baby, ile safari tulikuwa twende mbugani, nimeona hapana. Nimesikia kuna kiwanja. Ah, no baby, tuende, viwanja vipo siku zote. Afu you think you are so wise. Afu mwanaume anasikia, ah, okay baby. Afu you think is romantic, is foolish. Huwezi kubadilisha matumizi ya kiwanja kwa ajili ya kwenda Serengeti. Na wanaume hao wanawanyanyasa, na wanaume hao wanawageuka kwa sababu mmewatengeneza kuwa wadada badala ya kuwa wafalme. Nyewe wenyewe. Afu leo unakuja kulalamika, no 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 no. Tangu mwanzo ulimuonyesha msimamo kwamba you are there for fun, you are not there for life. So na amekutreat kifani fani. Tafuta mwanaume ambaye ni mfalme. Na ukitaka ujue mfalme, leo nitawapa homework. Nenda ujifunze wafalme wanaishije. Nimewahi kuona baadhi ya familia, at least Mungu anaamua kuingilia kati kwa kumtumia mtoto wa kiume aliyezaliwa. Mtoto wa kiume anaongea vitu vyenye sense kuliko hata baba. So unataka kuolewa au una mume, you must pray. Lazima uwish uolewe na nani au ukae na nani? Na mfalme. So huyu binti anaambiwa, binti sikiliza, utawacha watu nyumbani mwake, lakini utakapokutana na mwanaume ujue ni mfalme wako. Lakini leo tuna maombi ya mabinti hawataki kukutana na mfalme, wanataka kukutana na mshikaji. Napenda niolewe na mtu ambaye atakuwa mshikaji wangu. Your husband ni mshikaji wako. I love you so much. When I drink water, I see you. Ni mchawi yule. Listen, mwanaume anakunywa maji anakuona ni mpiga ramli. Mwanaume anakunywa maji anakuona. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa amechukua tunguli, anataka kuchoma. Anasema, oh wow, whenever I drink water I see me. Wadada oye. No plan, no anything. As long as tu hajawahi kumtukana. You know, tangu tumeanza naye miezi miwili hajanitukana. It's very gentle. It's not gentle. It's very foolish. Kwa sababu huwezi kuniambia miezi mitatu hajawahi kuona kosa lako akakurekebisha. Huyu sio mwanaume huyu. Miezi mitatu yote hajawahi kuona hata kosa lako. Huyu ni mwanaume huyu. Atarekebisha watoto huyu. Sio atakunya kwenye mboga hawa. Kupenda mtu sio kumwacha awe mjinga. A man, mwanaume ni lazima angalie mambo yaende sawa. Mambo yaende sawia. Utajiri wa mwanaume uko kwenye mamlaka yake, au uko kwenye urithi, wala uko kwenye vitu hivi. Mwanaume ambaye hana mamlaka hata vitu vilivyo navyo hawezi kumanage. Ngoja niwaambie kitu kitakachouma, especially wanawake ambao kwenye ndoa, kitauma na kitabaki kweli. Mtakubali. Nyie wanawake wote ambao mna wanaume ambao hawana mamlaka, mali zote ambazo alikopesha watu hawamlipi. Na mnasafu unashangaa, mimi mume wangu kuna jini, sio jini, hana mamlaka. Chukua hela yangu usinilipe uone.
Jaribu. Utalipa, wala sikushtaki. Utanilipa hela yangu. Huwezi kunilia hela mwanaume mwenzangu. Ni aibu sana. Ushanielewa. Sasa mume wako hana mamlaka. Marafiki zote wamechukua mali za mmeo. Na unajua unachokiongea. Wote hana mamlaka, yuko kama kadada. So mwanaume hata kama ana kila kitu, but hana ile mamlaka, mtafilisika one day. Kwa sababu hana ile misuli ya kusimama. Farume gani goigoi hivi? Mmenyamaza, ndo wachumba mlionao. Wenye vitambaa vingapi vya kujifutia jasho? Vitatu. Mwanaume tunakaa humu ndani, anatoka, anaenda chooni, wanamuuliza pale nini? Kufuta jasho. Unaona, ina maana wewe chafu, kwani mimi hapa ni mchafu? No. Lakini usiingize tabia fulani mpaka unakuwa kadada. Najua ndo mchumba uliye naye ndo maana umenuna na nataka umuombee. So kitu cha kwanza ambacho nimekuja leo umuombee mwanaume ni nini? Mume wako ana mamlaka. Na nimemwambia mwanaume asiye na mamlaka hata mali zinaondoka. Hawezi simama. Mwingine hawezi kwenda hata mahakamani. Tuache tu. Mtoto wako atasomeshwa na hiyo tu. Anadekesha. Na wengi mlidekeshwa hapa na baba. Na ukiona mtoto wa kike ana tabia mbaya ni baba yake. Ukiona wa kiume ana tabia mbaya ni mama yake. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe makini kwa mtoto wa kiume na mwanaume au mtoto kwa mtoto wa kike. Wengi mmeharibika kwa sababu baba zenu hawana mamlaka, haongei. Mama yako ndo alfa na omega. Kwa hiyo watoto wamekuwa wajui who is a man. Na mbaya mkaja mkaolewa. Kwa hiyo unamuona mume wako anakunyanyasa, sio kwamba anakunyanyasa, baba yako hakukuandaa. Okay, mimi sitaki kujua umri wa mume wako, but mume wako ni mume wako hata kama unamzidi umri. Swali langu, wanawake mnamkiaga waume zenu shikamoo? You see, mlivyo, unaona mlivyo na tabia mbovu. You don't greet your man. How can you say he's my master and you don't even greet? Sasa unaambia mambo za asubuhi. Yaani unaamka asubuhi na unapita hivi. I'm your master. Na nimegundua hakuna. Eti ni usasa. Unaambia mama yako mambo. Eti mume wangu mshikaji wangu. Mshikaji wako. Mungu hajawahi kuumba ndoa ya ushikaji. Haipo. Not here. Hao wengine. You don't greet your man. And you are complaining, naomba uniombee, mume wangu usizidi, mume wangu anipende. Malaika anakuuliza, is that your master? Show kwamba he is your master. Hadi watoto wako wote waone, wow, this is our father. Watoto hawezi kumdharau baba hata siku moja. Hiki kimya. Kwani mnafundishanaga nini nyinyi? Mimi nataka mwanamke wa kanisa hili awe na dalili ya kumilikiwa kwa sababu ya malaika. Hivi unaposikia kwa mfano kusujudia, watu maanisha eti Yesu Sara alikuwa anaenda anainama chini ya miguu ya Abraham. No, kusujudia maana yake ni kufanya vitu vinavyoonyesha to worship. To worship maana yake ni kuadore, ni kuonyesha adhama. Kwa hiyo mojawapo ni salamu. Salamu yako lazima uonyeshe this is a master, sio mshikaji yule. Na maandiko yanasema ninyi ni watoto wa Sara, sio watoto wa Beijing Conference. Ninyi ni watoto wa Sara. Sara alifanyaje? Alimheshimu mumewe, akasema master. Au unaweza kumwambiaje master mambo? Unaweza kumwambiaje master za asubuhi? Na mnajificha kwenye salamu moja inaitwa shalom. Ile ni salamu ya kiroho, na ndoa sio kiroho. Ile ni salamu ya kiroho ile. Before hujamwambia shalom, then kuna ile inaonyesha is your master. Unanielewa eti?
Nakuelewa chief.
Hata upate mwanaume unayemzidi umri, kama umempenda inaruhusiwa. You must greet him not because of age. Ukubwa wa mwanaume uko kwenye age, ukubwa wa mwanaume kwenye mali, uko kwenye mamlaka aliyopewa. Simple like that. So unashindwa hiyo. Na wewe ni mwanamke wa Kiafrika. Kama nitapata ugumu kueleza hii mafundisho kwa Afrika, kwa wazungu itakuwaje? I'm not teaching kwamba mnyanyaswe. You are quoting me wrong. Laiti ungejua wanaume wenu mnavyowafundisha, ungefurahi. But I teach them kama wanaenda kinyume. Kama kuna mwanaume atunze familia, yuko kinyume na mafundisho yangu, I teach them. Na wafundisha, na wao wananioga na wanyanyasa. Sasa sijui nani atanitetea. Vijana wanaona na walemea. Vijana nikutana nao nyundo nazo hapa waheshimu wazazi. Wanawake wasubmit, wanaume watunze familia. Kwa hiyo sina hata rafiki. So ninaomba utafute, uombe a man ambaye anafanyaje? Na wewe uwe na ishara ya nini? Na wanataka kila mwanamke nakupa homework. Nenda ujikague, una ishara ya kumilikiwa kwa mmeo? Au unayedai ni mchumba wako? Kuna ishara unamilikiwa au unamiliki? Na kuna wanawake wengi mmeshabadilika jinsia hapa bila kujua. You are a man. Listen, kuna wanawake wengine mmebarikiwa hapa. Either ni elimu, either ni kipato, either ni cheo. Hivyo visikudanganye mama. Visikuharibu ukawa mwanaume. Na jaribu kubwa la wanawake waliosoma, Jaribu kubwa la wanawake ambao wana vyeo, jaribu kubwa la wanawake ambao wana mali ni kutafuta mtu ambaye yuko chini. That's their wish. Ili asimcontrol katika zile mali. Kumbuka mwanaume hajaja kucontrol mali zake, amekuja kucontrol wewe.
Oh yes.
Sasa unaweza kuamua kuchukua mafundisho yangu au ukachukua yale ya mitaani kwenu na kwenye website. Endelea, lakini nitaona, ukitaka ujue, nitaona jinsi mnavyoendelea. Kuna siku utasema light ningebaki kwenye nafasi yangu kama mwanamke. Na wanawake wote wenye adabu hawanaga taabu, kwa sababu adabu sio utumwa, adabu ni sehemu ya uumbaji wao. Na ninaomba jihesabu una hasara kuwa na mwanaume ambaye amekaa kike, mwanaume ambaye hata panya hawajui kama yumo ndani. Wish kuwa na mwanaume mwenye mamlaka. Huyu mwanaume anaweza kuwa defend kipindi cha njaa, kipindi cha dhiki, kipindi cha maadui, shida yoyote, this man will stand for this family. Sio mwanamke, sio mwanaume ambaye yuko legelege. Na unaweza kumjua mwanaume hata marafiki zake, they are not strong, marafiki wepesi. Unaweza kujua mwanaume wangu ana mamlaka, angalia hata waache sebuleni, sikiliza anavyoongea na marafiki zake, hakuna pointi. Vitu vidogo vidogo vya ajabu vijabu tu. Angalia hata type ya marafiki wa mmeo, utajua mume wangu anahitaji aombewe mfalme. Mume wako ni mtu mzima, ana vivulana ndio marafiki zake vidogo, wanaongea nini? Sasa haya nawaambiaga huko, siyaongei sana kwenu, nawaambiaga. Kwa kama unaona mume wako anaenda kinyume, anakiuka mafundisho yangu la au ahudhurii, nawaambiaga be a man, vivulana vulana unapeleka wapi? Sasa nimalize kwa kusema you have to pray. Either unaye au unategemea kuwa naye. Okay, unaniambia mimi sina mpango wa kuolewa tena, sawa. Waombee wanao wa kiume. Waombee ndugu zako wa kiume, wawe wanaume. Sababu tumekosa wanaume sasa katika jamii sasa. Hakuna wafalme. Wanaume wanaishi kama malkia. Kingine na kuongezea pale. Na hii nataka iwe kwa wanawake, sio wanaume. So wanaume wameingilia hii. Sasa wanaume sitaki kuongea vitu vya wanaume anyway, lakini wanaume wameingilia hii ya pili, hii ni ya kwenu. Jitengeneze uwe mzuri. Hii ni kazi yenu. Mimi sina ugomvi na mwanamke anajitengeneza. Mimi sina shida nayo. Ila na ugomvi na mwanaume anajitengeneza. Kaingilia fani ya watu. Mapambo ya mwanaume ni vitu vingine ikiwemo pesa. Sasa kitu cha kwanza ambacho mwanaume anakiangalia kwako ni utii. Kitu cha pili ambacho mwanaume anakiangalia kwako ni uzuri, urembo. Unaona kaka hapa na nishapiga marufuku mwanamke kuwa na kipara hapa kanisani. Umefiwa na nani? Kitu cha kwanza mwanaume anakiadibaya kwa mwanamke hata kama asipokuambia. Wanawake wengi wanafikiri mwanaume anaanza na uzuri. Si kweli. Anaanzaga na mwanaume anataka kuoa, sio yule ambaye anataka kutembea na wewe. Mwanaume anataka kuoa, cha kwanza anaangalia adabu na utii, cha pili anaangalia uzuri. Kwa hiyo hata kama watu watakudanganya ya kwamba uzuri unafaa tu, no, jua namba moja ni adabu. Na angalia, Biblia inasema naye mfalme atautazama uzuri wako. Atautazama nini? Kwa sababu wanaume wanaangalia kwa sababu tatu. Ya kwanza, mwanaume anaangalia kwa nature ya kutamani, lakini mwanaume pia anaangalia kwa nature ya kuchambua. Wana asili fulani ya uchambuzi. Na kama kuna watu wanachambua sio wanawake, ni wanaume. They see one second ameshajua kila kitu about someone. Wakati saikolojia inasema mwanamke hufanya uchaguzi kwa moyo, mwanaume hufanya uchaguzi kwa macho. That's psychological. So wanachambua au kuchagua. Ya tatu, mwanaume anaangalia wakati angalii. Hiyo ndo amwijui. Mwanaume anaangalia wakati angalii. Sasa hii ndo mnagombana nayo. Sio kila mwanaume anaangalia unafikiri anatamani hicho kitu unafikiri. Sio kila mwanaume anaangalia unafikiri anachambua. Mwanaume kwa sababu akili yake hawa amezidi hivi, anakuwa anaangalia nikwambie kabisa wakati hata hajui kama anaangalia. Kwa nini? Wana asili ya kuangalia. So unaweza kukuta hata angalii, but yuko hivi. Lakini mwingine yuko anatamani kabisa, na mwingine kuna kitu anachambua pale. Sasa mwanamke, okay, tuachane na hizo. Lakini mwanaume anayezungumzwa hapa wa ndoa au kitu gani? Au anataka kukuoa au ambaye amekuoa, Biblia inasema always anataka aone uzuri wako. Sasa hii issue ya kuwa wazuri unapotaka kuolewa, ukishaolewa unajiachia. Ndugu zangu, mwanaume anaishi kwa kuangalia uzuri. Don't pray for a man au a spiritual. Namwambia mwanaume wangu akamatwe na roho, aniangalie hivi hivi. No, mwanaume angalii kiroho. Hii kinaangaliwa, hii sio kiroho, hii ni mwilini. Maana kuna wengine hata na wengine hizi nguo mnazozivaa hata fana za kwetu ni nzuri, lakini zingine zinakufanya unafanana na uncle. Hebu wewe mnaangalia. Kuna watu zinawatoa yes, lakini wengine wanakuwa kama uncle. So Biblia inasema naye mfalme ataangalia nini? So mwanaume yuko pale, namba moja, angalia submission. Namba 2, aone uzuri. You don't show, uonyeshe thamani yako kwa kuonyesha maungo. Unamuonyesha nani? Unapojaribu kutingisha makalio, nataka uwe unajua kuna walio na makalio dada. Naomba usijidanganye, kuna watu na makalio.
Zuia, jistiri, ficha. Mwanamke anakuwa bora akijificha kuliko kujiexpose. Huu ulimwengu especially unapoingia kwenye mitandao unaonyesha vitu vya ajabu. Unachekwa kwa sababu kuna watu wana vitu. Hakuna mtu akuambia mimi ndo niko bora niwaambie. Hebu kuweka hapa, uonyeshe miguu. Kuna watu wana miguu mpaka wanatamani wengine wanyanyulie. Unafikiri una mguu? Unaonyesha nini? Jistiri bwana. Tunaenda kwenye mtandao nao unaanza. Unajidhalilisha. Mmenyamaza, mlikuwa mna mpango kukaa uchi wote mtandao. Mtu anayetakiwa kutazama uzuri wako, Biblia inasema naye mfalme atatazama nini? Sio Instagram, sio Facebook, sio Snapchat.